Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tuangalie matukio makubwa ya udhalilishaji na tabia ya wanajamii. Hawana muda wa kukaa na watoto wao kuzungumza nao vitu muhimu. Hiyo ni changamoto kubwa, kuwa hatuwezi kukaa na watoto wetu kuambia, na wengine wanajisikia aibu kukaa na watoto wao kuambia uhalisia ukoje. Hasa hii kujisikia aibu ndio inakuja athari. Kwa mfano, sasa hivi tunapokea baadhi ya matukio na tunaona katika WhatsApp yetu kuwa watoto wadogo wanafanya urafiki na watoto wenzi wao, na wanafanya urafiki na watoto na watu wazima, na watu wazima wanawaambia wale watoto hususan wa kike, jipige picha kama ulivyo. Anajipiga picha kama ulivyo, mama anakaa na yule brother anakaa na ile picha na anamshawishi kuwa lazima uje, usipokuja anairusha. Mtoto kwa woga wake na kwa sababu anajua kwao hawajui, anaenda. Kwa hivyo anamtumilia kwenye masuala ambayo sio. Inafika wakati anachukua na gurupu la watu wengine, anamwambia njoo leo wako na rafiki zangu wawili. Kwa hivyo unakuja kuona mtoto anaingia kwenye matukio sio bila ya tahadhari. Ile yote maanake hatukukaa na watoto wetu tukazungumza nao vizuri, tukawapa uhalisia. Na mimi nikwambie mpaka watoto wetu wa kiume bado imekuwa wanatumiliwa kwa namna moja ama nyingine, wanaharibiwa. Kwa hivyo ni lazima tuwe makini wazazi kukaa na watoto wetu kuambia uhalisia. Lakini kitu kimoja kikubwa kwa upande wa wazazi, ninawaomba sana lile suala la kuwa tunawachukulia watoto kuwa kila kitu wafanye wafanyakazi, kila kitu afanye dada yake mkubwa, ni changamoto nyingine. Mama na baba wamo ndani, mtoto kalawitiwa ama mtoto kabakwa, ana wiki 2 wiki 3, baba na mama wamo ndani hawajui. Kumbe unapokuja kuangalia, kumbe mama anamwachia mtoto wa kazi ndo amkoshe mtoto, anamwachia mtoto wa kazi zile nguo za ndani zote akoshe yule dada wa kazi, pasi na yeye kupata muda akazikosha, akazipekua zina changamoto gani. Kwa sababu mtoto kama kabakwa asubuhi, unapokuja kufua nguo zake za ndani utagundua vitu katika nguo zake za ndani. Sasa usipokuwa unamkosha, unamwachia dada wa kazi amkoshe. Dada wa kazi akiona chupi imechafuka au labda kitu cha ndani kimechafuka, kubwa atakachokifanya ni kuifua. Hawezi kuona kuwa hichi kilichokuweko hapa ni kitu cha mwanamume, hawezi kufahamu hilo. Lakini wewe mama mzazi utakapofua pale utagundua kuwa hapa alipita Ali ama Juma ama nani. Inawezekana usimjue ni nani, lakini ukajua mwanamume amepita. Kwa hivyo ni vizuri sana watoto wetu tuwaangalie wenyewe, tuwapekue wenyewe, tuwakoshe wenyewe, ili baadhi ya vitu tuweze kuvifahamu. Nikwambie, mtoto wa kazi anapomkosha mtoto, kwa mfano akimtia maji sehemu za siri, akija juu atamwambia hutaki kukoshwa, atamuongeza kumpiga. Lakini utakapomkosha mwenyewe, ukiona kaja juu utaanza kujiuliza kwa nini anakuja juu. Ukimpekua unaweza kufahamu hapa huyu kafanywa jambo fulani. Kwa hivyo ndiyo maana tunahamasisha kwa watoto wetu tuwashughulikie wenyewe, hususan wale wadogo. Kama hujapata muda wa kumkosha asubuhi, mkoshe jioni, ili changamoto yote ambayo inatokezea uweze kuifahamu. Haipendezi kuwa mtoto ameharibiwa ndani ya wiki 2, wiki 3, siku 5, siku 6, mama umo ndani, baba umo ndani, huna habari, hujui. Na wakati mwingine lugha ambazo tunatumia kwa watoto wetu, tumekuwa wakali sana, na hasa mamama na mababa, kwa sababu wamezoea kuwa wao ukali wao siku wanopiga wanapiga. Kwa hivyo mtoto anajua kuwa nikiliraise hili nina mikwaju ya mama, lakini nina mikwaju ya baba. Kwa hivyo mtoto unaona anastahamili, hasemi. Kwa hivyo ni vizuri zaidi tupunguze ile lugha tunazungumza na watoto wetu. Ifike wakati tukae na watoto wetu kama mafriend, tuzungumze nao, tujadiliane nao, waweze kuibua vitu tofauti, tukae nao kitako, tuwafundishe haki zao ni zipi, wajibu wao ni upi, wanatakiwa wapige hatua gani. Hili litamsaidia sana mtoto wako na kuweza kuweka yale malengo yake. Kwa sababu mtoto anapokuwa ameharibiwa, tunikwambie moja kwa moja, ni aibu kwa shoga zake, ni aibu kwa jamii iliyomzunguka, ni aibu akaenda shule. Na watoto wengi unaona wanakimbia shule moja kwa moja kwa ile aibu ambayo anaipata kule shuleni. Lakini kuna watoto wengine wanaondoshwa sehemu moja wanaenda sehemu nyingine kulelewa kwa sababu tu huku aliko tayari amefanyiwa udhalilishaji. Lakini kubwa kuliko yote ni muda wa kulala.
Hususan watoto wetu ambao wana miaka 15, 16 wana tabia sana wa kutumia simu, na ndio maana mimi sipendi kumuona mtoto mdogo anamiliki simu, sipendi. Na ukimwona anamiliki simu, kasajili line kwa kupitia namba ya mama yake ama ya kaka yake ama ya babake. Kwa hivyo wazazi wenyewe tuwe makini sana katika kulisimamia hili, kwa sababu wingi wao wanaangalia picha ambazo si nzuri, zinaonesha masuala ya ngono, wanaangalia, ikisha kuangalia wana practice kwa watoto wenzi wao. Na mamama tuna tabia moja, wanapokuja waume zetu watoto unawasahau. Unaingia chumbani moja kwa moja, unajifungia kwenye chumba, unakaa na mumeo. Lakini tunashindwa kufahamu unapokuwa unamweka kule mtoto, umemwacha ukumbini, wewe uko chumbani, kakake anakuja, anatoka huko kwa rafiki zake, kashaangalia picha sizo. Akija pale anakuta ndugu zake wako ukumbini. Kama mjomba anakaa ndani humo, akija anawakuta watoto wa dadake wamelala ukumbini. Kama ami anakuja anawakuta watoto wa kakake wamekaa ukumbini, anaweza akawaharibu, wewe huna habari. Kwa sababu matukio mingi ya udhalilishaji ni watu wa karibu wanahusika. Moja moja ndio unaweza kumkuta labda akapita njiani kavutwa, lakini mingi yao family member, tunasema watu ambao wamo kwenye familia. Sasa ni vizuri zaidi mama anapokuja baba, hakikisha unachukua kwanza watoto wako unawapeleka vyumbani, watandikie, weke vyumbani wakuwa salama, funga milango, ingia kwa baba. Hatukatai, ni wajibu wako, lakini ni lazima uangalie mustakabali mzima wa mtoto. Lakini jengine linalotokezea kwa watoto wenyewe kwa wenyewe sasa hivi imekuwa wanafanya masuala ya kuharibiana kwa sababu moja. Mtoto balehe ambaye tayari amebalehe, unamweka na ndugu zake wadogo walale pamoja. Tujifundishe utaratibu wa kuwa mtoto ambaye yuko katika umri ule ule ni umri wa hatari. Tuwatenganishe. Yule mweke chumba peke yake, wengine waweke chumba cha pamoja. Kwa sababu unapomweka na wenziwe hujui akili yake itamfanya vipi na itamwamrisha kitu gani juu ya wenziwe. Tunapokea malalamiko hayo, mtoto amefanya mambo sio mazuri kwa ndugu yake, mama anachanganyikiwa, hajui aende wapi. Kwa sababu wa nje utasema unampeleka mahakamani, lakini wa ndani unamfanyaje? Kwa hivyo ni lazima tuwe makini na watoto wetu. Kwanza tujaribu kuwaambia uhalisia, lakini jengine tusiwaeke pamoja, kuwalaza laza pamoja. Na ile tabia kuwa wewe unapika unampa mtoto, unaenda kwa jirani nikamatie. Wewe huku unapika mpaka unamaliza bila ya kufahamu kuwa huyu mtoto huyu itakuwa usumbufu. Kwa hivyo time nyingine mtu ambaye unamwamini ndiye anayefanya kile kitu. Kwa hivyo tuwe makini sana katika kuwalinda watoto wetu. Tujue watoto hawa ni taifa la kesho na tujue hawa ni viongozi wa baadaye, lakini ni lazima tuwapatie haki zao za msingi kwa mujibu wa sheria ambazo ziko ndani ya nchi. Lakini kwa upande wetu serikali bado tuna jitihada kubwa, hususan kwa wizara. Tumeanzisha clubs tofauti za mashehia, za wilaya, katika mashule tumeanzisha clubs. Ile yote ni kuwapa elimu, kuweza kufahamu masuala mazima ya udhalilishaji ukoje, haki zao zikoje, wajibu wao ukoje, wanatakiwa wajilinde vipi, hususan watoto wetu wa kike wajipe thamani gani, maana unapokuwa hujithamini ndio watu wanakutumia. Kwa hivyo zile clubs lengo na madhumuni katika shehia, katika wilaya, katika mashule ni kuwaonesha ufahamu kama mtoto, wewe kama mtoto wa kike una thamani gani katika jamii.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.